بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى في كتابه TATWHIRUL I'TTIQAD عن أدران الإلحاد: فإن قلت هذا قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عمرت عليه قبة عظيمة أنفقت فيها الأموال. الإمام الصنعاني رحمة الله عليه aendelea kutaja shubuhat wanazitaja watu wa bid'a na waabudu wa makaburi. Miongoni mwa shubha wanazitaja kuwa wao husema kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam limejengewa kubba, tena kubba kubwa, na watu wakatoa mali nyingi kulishughulikia. Qala qultu hadha jahlun adhimun bihaqiqati alhal, ni ujinga mkubwa wa uhakika wa hali ilivyo. Fa inna hadhihi alqubba laysa bina'uha minhu sallallahu alayhi wasallam wala min ashabihi wala min tabi'ihim wala tabi'i at-tabi'in. Mjengo kama huu au kubba kama hili halikujengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala waliofuata masahaba wala waliofuata wale waliofuata masahaba waliokuja baada yao, wala min ulamai ummatihi wa a'immati millatihi, wala si katika wanaovyuoni wa umma wake na aimma katika wanaovyuoni wakubwa wa hii dini. Bal hadhihi alqubbatu alma'mulatu ala qabrihi sallallahu alayhi wasallam min abniyati ba'd muluki Misr almutaakhirin. Hii kubba iliyowekwa juu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mijengo ya baadhi ya wafalme wa Misri waliokuja baadaye, wa huwa Qalun as-Salihi, Qalawun as-Salihi, aitwa Qalawun as-Salihi المعروف بالملك المنصور, anayejulikana kama kwa jina la al-Malik al-Mansur, fi sanati 78 wa 600, katika mwaka wa 678. ذكره في تحقيق النصرة بتلخيص معالم دار الهجرة العلامة زين الدين أبي بكر بن الحسين ابن عمر أبي الفخر المراغي رحمه الله تعالى. فهذه أمور دولية لا دليلية يتبع فيها الآخر الأول. Haya ni mambo ya kiserikali, si mambo ya kidalili. Sema hadhihi umuru duwaliya la daliliya, haya ni mambo ya kiserikali wala si ya kidalili. Yatba'u fiha al-akhir al-awwal, serikali ikija na mfumo wake, yule anayekuja baadaye hufuata mfumo wa yule aliyemtangulia. Ikiwa ni mwivi na yeye atakuwa mwivi kuliko yeye, ikiwa ni mwema na yeye atakuwa mwema kuliko yeye, hivyo yani wafuata zile sera za yule aliyepita. Kwa hivyo viongozi walikuwa wale wakifuata zile sera za wale wafalme waliokuwa kabla yao. Kwa hivyo jambo ambalo limetengezwa na yule mfalme wa kabla yake ataliwacha vile vile lilivyo na kufuata. Qala wa hadha akhiru ma aradnahu mimma awradnahu lamma ammat albalwa wattubi'at alahwa وأعرض العلماء عن النكير الذي يجب عليهم ومالوا إلى ما مالت العامة إليه وصار المنكر معروفا والمعروف منكرا ولم نجد من الأعيان ناهيا عن ذلك ولا زاجرا.
Kamalizia Imam San'ani na kusema hapa ndiyo mwisho wa yale tuliyotaka kuyataja, balaa ya shirki ilipoenea na watu kufuata matamanio ya nafsi na wanaovyuoni kupuuza hili jambo na kutolikataza, jambo ambalo ni wajibu ilikuwa juu yao kulikataza, wakamili katika yale waliomili watu ambao hawana elimu, ikawa ule munkar ndio wema na wema ukawa ndio munkar, yani ule wema ukafanywa ni uovu na uovu ukafanywa ni wema. Walam najid min al-a'yan nahiyan an dhalik, tukupata katika watu yule anayekataza hili jambo, wala zajiran, wala kulikemea jambo hili. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad حفظه الله تعالى katika taaliqat zake akisema la'allahu yuridu min nafi albilad alyamaniya, huenda katika kukanusha kwake huku kwa hajaona mwanawachuoni akikataza ni katika nchi yao walivyokuwa Yaman, sababu Imam San'ani yuko Sanaa. وقد أثنى في أبياته التي ذكر بعضها فيما مضى على الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في إنكار البناء على القبور والغلو في أصحابها. نا الإمام الصنعاني alimsifu al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah kwa sababu ni muasirin, waliishi katika asri moja. Alimsifu kwa kazi kubwa aliyokuwa akiifanya ya kuvunja yale makaburi yaliyokuwa yakiabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وكثير من العلماء في مختلف العصور ينكرون ذلك في مؤلفاتهم, na wengi katika wanavyuoni katika asri mbalimbali walikuwa wakilikataza hili jambo katika vitabu walivyoviandika. ومن ذلك قول ابن كثير رحمه الله تعالى في البداية والنهاية. Ibn Kathir alivyokuwa azungumzia matukio ya mwaka wa 208 akasema wa aslu ibadati al-asnami min al-mughalati fi al-quburi wa ashabiha, asli ya kuabudu masanamu imetokamana na ghuluu katika kuadhimisha makaburi na wafu. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بتسوية القبور وطمسها, na Mtume sallam ameamrisha kuiweka sawa makaburi na kuivunja ikiwa imenyanyuliwa. Walmughalatu fil bashari haram, na watu kufanya ghuluu kwa wanadamu wenzao ni haramu. Haya maneno Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo wanaovyuoni walikuwa wakikataza haya mambo katika asri tofauti tofauti. Na Imam San'ani alikuta asri ambayo wanaovyuoni wa Yaman walikuwa hawakatazi, sababu ni jambo lilikuwa limezoeleka. Na mambo kama haya wakati mwingine ukiyakataza wale awamu kwa kuwa wafahamu, hata kukuua waweza kukuua. Wao wadhania ni ibada kubwa wanaoifanya ya kuwaomba maiti. Ukimwambia ni haram na ni shirki kuomba maiti, waweza kukuua. Hivyo sio kila mwanachuoni alikuwa na ushujaa wa kuzungumza wazi, ingawa ilikuwa ni wajibu juu yao kuyaweka wazi. Qala fa in qulta qad yattafiqu lil ahya'i wa lil amwat ittisalu jama'atin bihim yaf'aluna khawariqa min al af'al yatasammawna bil majadhib fama hukmu ma ya'tuna bihi min tilka al umur fa innaha mimma jalabat al quluba ila al i'tiqad biha. Wapo katika watu waliowataja hapa waitwa almajadhib. Hawa watu wasema wao wawasiliana na maiti ama na watu wema katika waliokuwa mbali sana. Wakati ilikuwa hakuna simu, wakati ule hakuna mobile wala nini, wakati ule Imam San'ani. Sasa hufanya mambo ya ajabu sana. Kamwona mtu kwa mfano yuala makaa, ajidunga kisu, hafi, wafanya mambo ya ajabu ajabu, yatafuna nyoka na mengineo. Sasa hukumu yake nini mambo haya? Maanake yamefanya nyoyo za watu zivutiwe na yale mambo na waitakidi itikadi mbaya kuhusu wale watu, kuwa ni katika mawalii na ni katika karamat na watu wana uwezo kadha. Al-Imam San'ani asema fa in qulta qad yattafiq al-ahya ila akhirih, Sheikh Raslan chini yasema yani hadhihi aidan shubha, hii pia ni shubha. Faqad yakunu inda ba'd an-nas min al-wulati wa ghayrihim rajulun min al-majadhib yati bil makhariq. Wale viongozi wa zamani walikuwa na watu wao special waitwa al-majadhib, kama hawa leo tuwaita watu wa kiini macho na kufanya mambo ya sihir. Wama yura fi dhahir al-amri annahu min khawariq al-adat والقلوب تميل إلى مثل ذلك وللاعتقاد في من أتى به فهذه شبهة فما حلها. Hii ni shubha, watu wawaona hawa wafanya mambo ya ajabu. Nini jawabu lake hili jambo na vipi tutalitatua jambo hili? Qultu, Sanani yasema amma almutasammawna bilmajadhib alladhina yalukuna lafdha aljalalati biafwahihim wa yaqulunaha bialsinatihim ويخرجونها عن لفظها العربي, wale ambao hujiita almajadhib, ambao hutamka lafdhi aljalala kwa ndimi zao au na midomo yao na kuisema kwa ndimi zao lafdhi aljalala Allah, kisha wakaitoa katika lafdhi yake ya Kiarabu. Fahum min ajnadi iblis al-la'in, hawa ni katika jeshi la Iblis aliyelaaniwa. ومن أعظم حمر الكون الذين ألبستهم الشياطين حلل التلبيس والتزيين, ni katika punda wakubwa wa ulimwenguni hapa ambao Iblis na mashetani wamewavika pambo la kudanganya watu, kawapambia watu wale wanaoyafanya. Qala fa inna itlaq aljalalati mufradan an ikhbarin anha biqawlihim Allah Allah laysa bikalamin wala tauhid. Kule kutamka lafdhi aljalala Allah Allah, hii katika lugha ya Kiarabu haitwi kalamu, kwa sababu hakuna faida yoyote yapatikana ndani yake, wala sio tauhid. Wa inma huwa talaa'ubun bihadha al-lafdh al-sharif, ni kufanya mchezo na hili tamko tukufu, biikhrajihi an lafdhihi al-arabi thumma ikhla'uhu an ma'na min al-maani, ukaitoa katika lafdhi yake ya Kiarabu kisha pia maana ikawa hakuna ndani yake, ni Allah Allah. Taib, Allah hajulikana, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wasema Allah haijulikani? Walau anna rajulan adhiman salihan yusamma bizaid, kwa mfano mtu mtukufu anaheshimiwa aitwa kwa jina la Zaid, wasara jama'atun yaquluna Zaid Zaid Zaid, watu wakawa wamuita Zaid, watu kikundi cha watu Zaid Zaid. La'adda dhalika istihza'an wa ihanatan wa sukhriya, angeliona ili jambo kuwa ni istihza na ni kumdharau na kufanyia maskhara. Wala siyama idha zada ila dhalika tahrifa al-lafdhi, haswa haswa ikizidishwa zaidi ya hapo kubadilisha mpaka tamko la lile jina na lafdhi. Hawa watu sema Allah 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 mpaka mwisho ufike kwenye nini? Allahu Allahu, waanza hivi Allahu Allahu, mshawasikia sio watu wa dhikiri. Kisha polepole waje kwenye ho ho ho, yani ho hii ndio ya dhikr khassatul khassa, wale wachemba maalum wale ndio dhikri yao ho. Na dhikri ya awamu, watu wajinga kama mimi na wewe, ni kusema la ilaha illa Allah. Dhikru khas Allah Allah, dhikru khassatul khas ho ho. Hii ndio wale wenyewe sasa. Sasa wapumbavu kama mimi na wewe, yani tusema la ilaha illa Allah. Wale werevu kidogo wasema Allah, wale werevu kabisa wasema ho ho ho. Ikifika Shaabani kabla ya Ramadhani kufungwa mashetani, huwa mara nyingi wafanya zile ibada za nini, za kupiga fujo, ho ho. Haulai hamir, kama anavyosema Imam Sanani, hawa mpunda, si mimi nilosema. Mushrik yushrik billah subhanahu wa ta'ala, yani kwa kumridhisha jini mtu yuenda akachinja kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atajwa kwa jina hili ho ho ho. Waonaje wewe mtu fulani aitwa kwa jina fulani Zaid, watu wakaanza kumuita wengi Zaid, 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 d d d, ndio nini sasa?
Wamfanyia istihza mimi, wamfanyia maskhara katika jina langu mkilitaja. Sasa huyu binadamu kaifa bi rabbil alamin subhanahu wa ta'ala, lillahi almathalu al'a. Allah subhanahu wa ta'ala watu wachezea jina lake, alafu wengi wao si wa kweli, ni waongo hata katika hizi dhikiri zao, waenda kufuata mipilau na mabiriani basi. Eti mtu amtaja Allah subhanahu wa ta'ala kisha apandisha mashetani. Panapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala vipi waje mashetani? Kisha alafu asubuhi watoke wakizunguka mitaani wakisema umuona fulani vile ampandisha nini? Ampandisha mashetani. Kweli mtu akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wewe enda kuswali pale wafanya adhkari zako, apandisha mashetani? La, wapata utulivu wa moyo, na shetani humkimbia mtu anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni devil worshippers, waabudu wa mashetani. Nyinyi mwenda mbali, sijui masonic wale nani, hawa tunao humu watu wa dhikiri, devil worshippers. Na hawa ndio wanaotuaibisha kesho. Ukimlingania asiyekuwa Muislamu katika Uislamu, ni kafiri, ukamlingania katika Uislamu, akwambia nyinyi mwabudu mashetani vipi? Asema mimi namsikia jirani yangu pale wapiga fujo kweli kweli wale, kisha wapandisha mashetani. Si nyinyi mwabudu mashetani? Ule si Uislamu, wale ni devil worshippers, wale si katika Uislamu wale wanaoyafanya. Wallahu almusta'an. Hayo ndio wanaokusudia Imam As-San'ani rahmatullahi alayhi hapa. Sasa utamuona mtu akishapandisha wale mashetani wake, huenda akaruka mpaka kwenye sakafu pale, oh, akaruka juu, oh. Wengine wachukua glasi ile glass akaitia kwenye meno yake, akafanya nini? Akawa iwe ivunja vunja iwe yuma hivi. Na wengine uchukua kala moto akata, nafikiri mshasikia nyinyi hayo wafanya kala moto yotia mdomoni. Sasa huyu wali, Al-Imam San'ani asema la, huyu yuko na mashetani wamsaidia katika kazi yake hii, sababu kila anachokifanya ni kazi ya nani? Ya shetani anayoitaka. Thumma qala thumma anzur hal ata fi lafdhatin min alkitabi wa sunna dhikru aljalalati binfiradiha wa takririha. Umeona wapi katika Qur'an na Sunna ikaja jina lafdhu aljalala Allah ikawa la rejelea Allah Allah Allah, ama Mtume sallam amefundisha kusema hivi? Au alladhi fihi ma huwa talabu adh-dhikri wat-tauhid wat-tasbih wat-tahlil, wa hadhihi adhkaru rasulillah sallam wa da'iyatu alihi wa ashabi khaliyatun min hadha ash-shahiq wan-nahiq wan-na'iq. Ama ukitizama utakuta Qur'an na Sunna ya kupeleka katika tauhid na tasbih subhanallah na tahlil la ilaha illa Allah, na hizi adhkari za Mtume sallam na watu wake wa nyumbani na masahaba wake ziko mbali sana na ashahiq wan-nahiq. Ashahiq wan-nahiq ni ile wanaoi kuvuta pumzi na kutoa zile, na wana pumzi hawa jamaa hutoa ile kwa ndani ile mbasi tu. Lakini nyote mwafahamu haya, sina lazima kueleza. Mpaka wale wengine walia kama bata bata vile, walia kama bata vile, kisha wafanye hizi adhkar zao za bid'a na shirki ndani yake, ushirikina mtupu wanaofanya. Sallallahu alaihi wasallam. Asema hupati katika dhikri za Mtume sallam an-na'iq hadha alladhi i'tadahu man huwa 'anillah wa 'an hadi rasulillah sallam wa samtihi wa dallihi fi makanin sahiq, yale wanaoyafanya watu ambao wako mbali kabisa na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ رسلان حفظه الله حاول بعض المتأخرين، na hii inahitaji kusudi kwa sababu waweza kumwambia mtu wa dhikiri akakupa shubha hii, haisikilize vizuri shubha yao. Wale wa zamani hawakuitoa, hawa sasa ndio waliitoa hii, walikuja baadaye. حاول بعض المتأخرين الاستدلال على صنيع هؤلاء بقول الله تعالى قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى إلى قول تعالى قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. سما قل الله، سيو طيب، si hapa intaji Allah, qul Allah peke yake. Wa aqulu alladhi yuridu an yastadilla bil ayati ala hadha al ma'na min at-tahrif la yukhadhu biqawli, yule anayetaka kuleta istidlal Kwa hii aya, kwa maana ambayo ameipinduza katika usawa, huyu kauli yake haikubaliwi wala haichukuliwi. Wa inma huwa min jahalati haula, ni katika ujinga wa hawa watu, au min talbisihim in alimu alhaqiqata, ama ikiwa wajua ukweli basi wafanya nini? Kukanganya watu na kuwafanyia talbis. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في طريق الهجرتين: رتب بعضهم على قوله تعالى وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم الآية. Wengine walipoitaja yeye wakasema anna dhikra bilismi almufrad wa huwa Allah Allah afdalu min adh-dhikri biljumlati almurakkaba kaqawlihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Baadhi yao wakasema hii aya ni dalili ya kuwa kutaja jina Allah peke yake ni bora kuliko kutaja dhikr ambayo ni murakkab kama subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wa hadha fasidun mabniyun ala fasid, na hii kauli ni mbovu na imejengewa juu ya ubovu. Fa inna dhikra bilismi almufrad ghayru mashru'in aslan, kutaja dhikr kwa lafdhi aljalala mufradan hii haijuzu kabisa kisheria. Wala mufidin shay'an, wala haitupi faida yoyote. Wala huwa kalamun aslan, wala si maneno. Katika nahwu wasema alkalamu huwa al-lafdhu al-murakkab al-mufid bilwad'i, yani na haya mambo yote al-lafdh al-murakkab al-mufid bilwad'i. Lafdh ni kwa lazima iwe ni lafdh yatamkwa, sio? Kwa hivyo ishara kwa watu wa nahwu si nini? Si maneno. Tuelewana? Al-murakkabu yani min kalimataini au akthar, iwe imejengewa kwa maneno mawili au zaidi, murakkab. Almufidu iwe ina ifada tamma bihaithu yahsunu sukut almustami', mtu akisikia yale maneno yaweza kunyamaza akawa shaelewa mzungumza nini. Bimaana kwa watu wa nahwu ukisema Allah bado haijaitwa kalamu. Tuelewana hapo sio? Bilwad'i ay bilwad'i alarabi, iwe katika lugha ya Kiarabu. Bimaana tukizungumza Kiswahili kwa watu wa nahwu sisi tuhesabika hatuzungumzi, kwa sababu si lugha ya Kiarabu. Tuelewana sio? Na hawa si wasema wao wajua nahwu sana. Sasa hii haina tarkib, ndio hapa akasema wala huwa kalamun aslan wala yadullu ala madhin wala ta'dhimin, wala si alama ya kuwa wamsifu yule unayemtaja wala kumadhimisha. Wala yataallaqu bihi imanun wala thawab, wala haifungamani na iman wala thawab. Wala yadkhulu bihi adh-dhakiru fi aqd al-islam jumlatan, na wala haingii mtu kwa kutamka Allah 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 katika Uislamu. Falau qala al-kafiru, kwa mfano kafiri akasema Allah Allah min awwali umrihi ila akhiri, kuanzia mwanzo wa umri wake mpaka akafa akasema Allah Allah Allah, lam yasir bidhalika musliman, hawi muislamu kwa hilo. Fadlan an an yakuna min jumlati adh-dhikri, naam, adh-dhikr au yakuna afdal al-adhkar. Wachana na kusema kuwa ni katika dhikr au ni katika nini bora wa dhikr, hata hawi muislamu akisema Allah Allah bila kusema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. وبالغ بعضهم في ذلك حتى قال الذكر بالاسم المضمر يعني هو أفضل من الذكر بالاسم الظاهر، نبورة كلكو الذكر ظاهر سنوambia hapa. فالذكر بقوله هو هو يعني هو هو أفضل من الذكر بقولهم الله الله، وسمى نبورة kuliko kusema Allah Allah. وكل هذا من أنواع الهوس والخيالات الباطلة المفضية بأهلها إلى أنواع من الضلالات، فهذا فساد هذا البناء الهائر. Al-Imam Al-Qayyim rahmatullahi alayhi asema hii ni katika mambo watu wanaoyapiga katika akili zao, khayalat, imagination tu, ambazo ni za batil zinazowapelekea watu hawa katika upotofu. Kwa hivyo ni fasad imejengewa juu ya upuzi kama huo. Wa amma fasadu المبني عليه فإنهم يظنون أن قوله تعالى قل الله أي قل هذا الاسم. Na ubovu wa kile walichokijengea ni kuwa wao wadhania mtu kusema ile aya sema qulillah, maana yake ni Sema hili jina Allah Allah, ndio walivyoelewa wao. Faqul Allah Allah. Wa hadha min adami fahmi alqaumi likitabillah, hii ni katika kutofahamu hawa watu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna isma Allahi huna jawabun liqawlihi qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunahu wa tukhfuna kathira ila an qala qul illah, ay qul Allahu anzalahu, ndio maana yake. Fa inna as-su'ala mu'adun fi al-jawabi fayatadammanuhu fayuhdhafu ikhtisaran. Katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu lile jawabu lajengewa na lile suali likawa litafupishwa kutajwa jina peke yake kwa sababu yaeleweka, ili kufanya ikhtisar. Kwa mfano, mtu akakuuliza wewe hata kwa lugha ya Kiswahili, nani aliyepita hapa? Yule aliyepita hapa nani? Ukamwambia Muhammad. Upo? Maana yake ni kuwa Muhammad ndiye aliyepita hapa. Unafahamu vizuri? Sasa badala ya mtu kutaja sentensi yote hii, lile swali limekuja aliyepita hapa ni Muhammad au nani aliyepita hapa? Wewe ukasema Muhammad. Lakini ukaja ukamfuata tu mtu ukatoka utokako wewe ukamwambia Muhammad. Nini Muhammad? Ana nini Muhammad? Wewe una wazimu, mvuta bangi wewe. Sasa utaeleweka wazungumza nini. Lakini hapa limekuja suali kisha likaja jawabu, lile jawabu likafanywa ikhtisar kwa kuwa limejengewa nini? Lile swali lilotangulia kabla ya hapo. Ay qulillahu anzalahu fa inna as-su'ala mu'adun fil jawabi fayatadammanuhu fayuhdhafu ikhtisaran, fanywa hadhf ili kufupisha lile jawabu. Kama yaqulu man khalaqa as-samawati wal ard fayuqalu Allah, ay Allahu khalaqahuma. Nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allah, yani Allah ndiye aliyeziumba. Fayuhdhafu al-fi'lu lidalalati as-su'ali alayhi fahadha ma'na al-aya alladhi la tahtamilu ghayrahu. Kwa hivyo hapa fi'li ikaondolewa kwa sababu lile suali lishaeleza, na hii ndiyo maana ya aya ambayo hakuna ihtimali nyingine isipokuwa hii. Na al-Imam Ibn Malik katika alfia yake asema kalamuna lafdhun mufidun kastaqim. Kalamuna yani al-arab lafdhun mufidun, ni lafdh ambayo yaleta nini? Faida. Kastaqim, kama kwa mfano kumwambia istaqim, istaqim kama umirta ukadha. Wataqdiru hapa nyuma huku katika maneno ya Sheikh Al-Abbad katika aya pia sema qulillahu anzalahu wa hudhifa lidalalati as-siyaq alayhi, kisha akasema qala Ibn Malik fi al-Alfiyya wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man 'inda kama, na hii iko katika lugha. Wa fi jawabi kayfa Zaid qul danaf, hivyo hivyo mpaka mwisho. Fa Zaid ustughniya anhu idh urif, kwa sababu katika lile suali lile ishafahamika wewe wataka jawabu gani. Kwa hivyo akisema lile jina Zaid peke yake ushajua, kwa sababu katika lile suali lako imefahamika. Na ndio mfano huu niliotoa hapa wa Kiswahili, ukiulizwa aliyepita hapa ni nani, ukasema Muhammad peke yake, itaeleweka kuwa wewe umaanisha kuwa Muhammad ndiye aliyepita hapa. Ndio mfano wake. Qala thumma yudhifuna ila aljalalati alsharifati asmaa jama'atin min almauta, kisha waongezea juu ya ile lafdhi aljalala tukufu majina ya watu katika maiti, mithla Ibn Alwan wa Ahmad bin Hussein wa Abd al-Qadir wal Aidarus, bal qad intaha al-halu ila annahum yafiruna ila ahli al-qubur min adh-dhulm wal-jawr ka'ali Ruman wa Ali al-Ahmar wa ashbahihima, mpaka wamfikia mahali wakimbilia kwa watu waliozikwa wafu kutokamana na dhulma na jauro wanaofanywa na mtu yoyote yule. Yani akitaka kudhulumiwa akimbilia wapi? Kwenye kaburi kule, ende akashtaki na kushtakia fulani anifanyia hivi na hivi, kisha akataja mfano wake na hawa wa kwetu ni tofauti na hao wa Yemen, kuna wa hapa. Waqasana Allah subhanahu wa ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam Wa ahla al-kisa'i wa a'yan as-sahabati an idkhalihim fi afwahi haula'i al-jahlati ad-dullal. Na Allah amemuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumba yake na masahaba kutokamana na ndimi na midomo ya hawa watu. Hutosikia wakisema Muhammad Muhammad alayhi salam, wala wasemi Ali wala Uthman wala Abu Bakar wala yoyote katika masahaba. Wao wataja mawalii wao wanaoitakidi. Fayajma'una anwa'an min al-jahli wash-shirki wal-kufr, wakusanya aina mbalimbali ya ujinga na shirki na kufur. Hapa wasema hawa wetu hawa, yani watu wa dhikiri wa kibantu hapa huku kwetu hao, huwa wao wakisema ile madad ya Jailani, wao wasema majadi, sijui majadi ni nini, kinasema majadi ya Jailani, lakini sawa sawa ni wale wengine washirikina wa kikweli wale wasema madad ya Jailani, ay amiddana bil aun, tusaidie ewe Jailani, tuko katika shida sisi, yani Abdul Qadir Jailani. Hawa ni Qadiria. Sasa utawasikia hawa huku kwetu hawa wakisema majadi ya Jailani, waimba hivyo. Simshawasikia zamani, sisi tulikuwa tukiwasikia sana mpaka tunaishika mpaka vile wanavyoimba. Sasa waanze madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, kisha wataja wale mashekhe wakina Mzee Kasi, Sheikh Oweso, sijui nani, watajwa sasa. Kisha ho ho, anza kupandisha sasa pole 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 pole. Kuna mmoja, ngoja uamshe mwalala, kuna mmoja huwa yapita pita huko majengo majengo, yeye nasikia wenyewe wasema, wenyewe watu wa dhikiri huwa wasemana, alafu akishatoka yule akipandisha yule shetani wake asema nitaka pilau, nitaka pilau, yataka pilau yeye, mpaka ashukishwe na sinia ya pilau. Akipewa sinia ya pilau yeye yake ya mwanzo, yani ile pilau yake ikiwa mwanzo kabla wenzake, yuapiga sinia mzima, ndio yule shetani washuka. Huu wako mzuri wa pilau huyo, la ilaha illa Allah. Angalia hawa watu humo humo majengo yetu hizi tunazoishi, na ziko nyumba bado wana ushirikina huo humo humo tu. Wewe ukisikia ho ho, ujue huyo mushriku, usiwe na shaka. Kama jirani yako mwambie, wewe hivyo unavyofanya makosa, labda hajui, na kama yuwajua mkate, sije baadaye akaja akakupagaza na wewe, maana si watu wazuri hao. Kuna watu ndani ya majumba yao sijui wana rumu hapa, haingii sijui nani, haingii nani, haingii nani na nyumba hiyo. Ukakaa wajifinya wewe na watoto wako katika chumba kimoja na nyumba kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hichi chumba afuga wale wanyama wake, si kuku wala mbuzi. Ya reti ingelikuwa kuku na mbuzi angepata faida, labda atakula kuku kesho, atafanya nini? Huyu afuga jamaa zake wanaomtesa, ambao kila mwaka ye mwenyewe hana kitu, aenda kukopesha amtindie mbuzi ama ng'ombe ili amridhishe. Haya yafanyika humu, na nyinyi mtakuja kuyaona, msadikishe. Maana ikifika Shaaban, na sijui kwa nini Shaaban mara nyingi, ama si hivyo, Shaaban ikifika mara nyingi utawapata wakiendelea humu humu. Tena hizi nyumba za afadhali waanza kuondoka ondoka, wengi wao waanza kuondoka hizi nyumba za huku majengo majengo huku sehemu za msaji msaji huku wapi huku, wamo humu, wamo humu. Na wakituona wakimbia, masi wamwambia akikuwa anatafuta njia huyo huyo wakimbia. Shekhe wao wafanya shirk, tushrik billah subhanahu wa ta'ala, na wako wengi sana watu wao. Wallahu almusta'an, nasallallahu yahdiyana wa iyyahum. Tayib, qala fa in qulta, hii tutakuja kuendeleza insha Allah taala katika darsa nyingine tutakayokutana tena insha Allah taala tukiwa hai biidhnillah. Kwa hivyo haya yote anazungumza Imam San'ani, hata wakaruka juu ya hewa hawa waabudu wa mashetani wasikutishie wewe. Wewe jua tu wanaowasaidia katika haya nani? Siku ilikuja siku pale feri watu wavukana feri, mtu avukana uteo, si vituko hivi katika habari ziletwa, sio hapa eti mtu angetijia uteo hivi huyo akaruka. Haya mambo ya kishetani, na majini waruka na wana nguvu ya kuweza kukubeba wewe. Wewe hujaona nguvu walizokuwa nazo majini. Nenda kahudhurie sehemu na usome watu ruqya walio na majini. Hujaona mtu akasomewa ruqya kisha yuinuliwa juu ya hewa hivi? Si ajabu, ni yule jini ndio yuinuliwa mpaka juu ya hewa hivi, yuakaa juu, hana kitu chini, Yuko juu ya hewa hivi. Wewe wasoma Qur'ani, yeye anuliwa juu hivi. Na ukileta mchezo ile jini ajifanya kama nyumba ya gorofa, ajifanya mtu na dirishani, hata unyamaze. Wafanya. Sasa hii ndio nini? Ndio wali yule. Hii ni kazi ya shetani, ndio anavyofanya. Sana huyu akiogopa kusomea Qur'ani ya mchoma yofanya vituko kama hivi. Haya yafanyika. Kwa hivyo sio mambo ya kuonyesha dalili kwa huyu mtu katika nini? Katika haki. Bali hawa ni watu waovu sana wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Nasal Allah yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfat 'ain. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.